No, imagine simameni, pause. Pause.
Haki ya Mungu, huyu Ruto tunakuwa tumemshikia moto sana.
My Lord, I wonder.
Kasongo yeye mobali na nga.
In the next 6 months, in the next 6 months, in the next 6 months. Ndani ya miezi 6, in the next 6 months, in the next 6 months. Mtu wa boda na mtu wa mboga mmengojea 6 months, si ndio?
In the next 6 months. In the next 6 months. In the next 6 months. But in the next 6 months.
Mimi namuelewa sana, lakini uongo.
Mama yangu, game over.
That man lies without blinking.
Wake kaingia.
Amekuangalia tu namna hiyo anakudanganya.
Na sahii Kenya kila kitu ni in the next 6 months. Mtu anakudai, anakuuliza utamlipa lini, in the next 6 months. Umekuwa ukikula fare, anakuuliza atakuona lini, in the next 6 months.
God have mercy upon
Watu wa nyumbani wanangoja upeleke bibi ama bwana, in the next 6 months. Na landlord akikupigia simu aulize vipi rent yangu, in the next 6 months.
Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Kila chief
Mama game over.
in the next 6 months atakuwa na tablet.
Kasongo mbona wewe? Mbona wewe?
Wenye tunangojea gasi ya 300 bado tunangojea in the 6 months.
Ngoja 6 months iishe nani? Nonsense.
Hello. Kuanzia mwezi wa sita hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300.
Okay.
Na hiyo itakuwa ni program ya miezi 6. Nyie mnanielewa?
Mtu mpaka ako karibu kuenda. Bado tu anakuja tu anadanganya in the next 6 months. In the next 6 months.
Majamaa, mimi hakuna kitu waga imenikatisia kama nikiona nambari 1 akiongea alafu nisikia ameanza kusema in the next 6 months. Au waga nikatisia si ati nini. Ati the next 6 months. Ah, nikishasikia hivyo najuaga bulanda. Hey.
Going to transform Gikomba in the next 6 months. Yes. You will see another Gikomba.
Amekuangalia tu namna hiyo anakudanganya. Eh? Tangu nizaliwe, I've never come across such a liar in my entire life.
Oh yeah. Kasongo mbona wewe?
Kuna supporter Rigathi Gachagua ameuliza kama kuna Maina anakaa, alafu akauliza kama kuna Mkikuyu yoyote mwenye ako na soprano. Hapo mtu mwenye najua alikuwa na mean ni Kindiki, na data yeye mwenyewe akaongea vizuri akasema ni Kindiki. Hebu mniambie mwenye anakaa ni nani?
Haki ya Mungu, huyu Ruto tunakuwa tumemshikia moto sana, sababu agreement yetu sisi hatukuchagua Ruto sababu ni Maina. Ruto anakaa Maina, kuna Maina anakaa hivi, yeah? So sisi hatukuchagua Maina, hatukuchagua Orengo, sisi tulichagua William Samoei Ruto Chirchir Mkalenjin, sababu yeye alikuwa na serve interest yetu, na ule caretaker ambaye anafaa kusukuma interest yetu ilikuwa ni Rigathi Gachagua peke yake.
Alinifukuza kazi kwa sababu mimi ni mwanaume kamili. Nilikuwa namwambia asiumize watu wetu, akanifukuza. Nilimaliza pombe, imerudi haijarudi. Akanifukuza kwa sababu nilikuwa nimetengeneza kahawa na majani chai. Akaweka Deputy President Bonoko Badia, si ndio? Ile mtu anaitwa Soprano, si ndio? Huyo mtu ni mtu ya Yesa.
We, huyu sasa ndio Sifuna kuliko Sifuna mwenyewe. Alo, alo, amesummon the six Sifuna. Hey, ni mbaya wase, ni mbaya.
Halo, halo, imezoifikia Mheshimiwa Edwin Sifuna. Leo tuna debate na hiyo motion ya saa 8. Ukisema objection Mr. Speaker, nasema obstruction sir. Eh.
Na pia nataka unipe moidha 1 2 1 2.
Hao wawili wakipatana leo, hao wawili wakipatana leo itasumbua.
Leo mimi ndo Sifuna. Sawa? Sawa?
Uwanja wake kaingia sasa.
Infotrack wanasema the most preferred running mate for Kalonzo in united opposition ni Sifuna. Sikatai, the distance between Sifuna na State House ni ABC.
Umesikia President William Samoei Ruto amefanya opinion poll ya Haiti kwa State House, alafu akapatia Tifa itangaze.
Mama yangu, game over.
Tifa kwenda kuangalia mambo inafaa itangaze. Bado President William Samoei Ruto hadi opinion poll ya Haiti ni one term.
Kwenye uwanja wake kaingia.
Ikabidi watengeneze maneno wadanganye that yeye ndiye number 1, alafu Kalonzo Musyoka, alafu Edwin Sifuna.
But mbona mimi sipati cocktail ya Matiang'i na Sifuna, god damn it. Hiyo ndo combination nimekuwa nikidream of. Hiyo ndo combination inaweza ni bamba kabisa. Sijui cocktail yako ni gani.
You know by now you have seen that government sponsored poll. That Infotrack poll which is saying that the president is leading in popularity of presidents. But anyway, Nairobi Gossip ameipost. Na nikamkierere tu, kierere tu, nikajituma kwa comment section. Ai, Wakenya. Aya, acheni niwasomee hizo comments. Gosh. Ya kwanza, ati kwani NGC? Anyway, tukuja hapa namba 3. Ati ashaiba hiyo tena. Huyu akauliza, ai, who do Infotrack ask about these polls? Because I've never had a single human being who participated in this. Nani who participate kwa hii poll? Ai, ashaiba. Ati it is rigged already. Huyo hapa juu akasema ati mnipe hiyo list yao 32 alafu msonge nyuma. Alafu msonge nyuma nyinyi wote. Mpaka card. Akasema 12 plus 12 plus 13. Tuko mbele ama 100 minus 32. Ai, bado tuko mbele. Ni mbaya guys.
Kama kuna umoja yenye ni mbaya kwa hii nchi, if there's any unity that is so dangerous to this country, it is the unity between Kikuyus and the Kalenjins. You know, these people make up to 42% of the voters in this country. That is why unaona wakichukua uongozi wanaweza badilisha tu. Actually, whenever you go to elections, they're only looking for 8% or 9% because they already have 42%. Sasa wasiwasi yangu, in fact it gives me goosebumps. Kama Wakikuyu na Wakalenjin wanaweza rudiana, kiti imepotea hivyo. Waluhya msipofunguka macho, Wajaluo msipofunguka macho, mkwamilie hawa wanini Wanandi hawa Kalenjin, hii kiti watarudisha kule Central, kwa sababu mkiwasumbua sana, they have nothing to lose.
Mama yangu, game over. Kwenye uwanja wake kaingia sasa.
They're already leading. They are ruling now.
Game isha.
So still they can take it back to Central, then be given a deputy president. So mkisumbua watarudisha huko na wapewe deputy.
Ni mbaya. Hadi chunga tusianze kuboycott NGC. Anyway, Kenyans are tired. I'm also Kenyan and I'm tired. Hata mi nafanya tu hesabu ya 100 minus 32 tuko mbele. Ati sipendi. Ati nipeni hao 32 nyi msonge. One time.
Everybody. Lazima mtoto amenunuliwa sijui nyumba, amegongwa, amefanya nini? Hao watu wote sasa wako wapi? Kule. So mwache kuniangalia mimi alikisema kitu na tena mimi si mtu wa kuintimidatiwa. Ukiniita mimi mtu wa William Ruto naweza enda hata kwa William Ruto. Mimi sio mtu wa kutishiwa na kufanya nini. Usifanye uende huko na hao watu wote wanaongea. Ile hata William Ruto saa zingine usipochunga anapiganga Riggy G simu naongea.
Game over.
Saa zingine ukipata Riggy G huyu saa zingine anapigia Musalia Mudavadi. Tusidanganyane. So it is not so mimi kuanza kunipatianga hii kitu ati huyu ni mole. Hiyo kitu mtaongea mpaka siku mtakufa. Mimi nitaongea na kila mtu na ni haki yangu ya kuongea na kila mtu. Na msidanganyane hakuna mtu aongee na mtu. Mimi jana nimeongea na Wetangula. Jana. Jana. Na nitakuonyesha hata ujumbe wetu. Tumeongea naye tumekosana lakini tumeongea.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
We are tired of these stories and these sympathy seeking tactics. Bwana Kanini Kega, hii maneno yenyu ina DCP na watu opposition ya kufanya vitu then blame it on the government, please you should stop. Tunawaangalia vizuri na tunawaona sana. You guys are attacking yourselves every day, every time mnakuja ku blame it on the government. The other time was Rigathi Gachagua beating Irungu Kang'ata, then mka blame it on the government. Today it is again you guys have organized some. Why are you guys not dying? Mnasema you have been attacked by gunmen, hamkufi, you are not dying. Some of other leaders wakiwa attacked with such armed nini guys, they are killed. Nyinyi naye nyinyi mnaponea. How? Are you so special? You are not. So we expect you to be dying, not that ati mmekuwa attacked na mmeachwa. Hizi ni story wa Kenya, msisikie story yao watu wa DCP. Wanakuja na tactics sahi, wanataka sympathy ya Ol Kalou. They know the government is winning Ol Kalou. They know that UDA inakula Ol Kalou na wana fail. So they are coming up with the tactics za kupatia watu wao ati wa mlima nini, ati wakuwe na ule moyo ati wakuwe triggered. No, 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 no.
Oh my God.
Jamaa alitafuta kura hapa ni Mkalenjin, tunajua ni Kalenjin, tunakuja tunampatia kura na hakuna hata mtu alionyesha yeye kidole.
Tulimchagua roho safi, tulimchagua roho safi.
Hata kumtemea mate.
Oh, so you even know the person mwenye amefanya hivi?
No, I'm saying the president.
Oh, yeah.
When he is the owner of this violence.
Yeah, sure. This is an No level of intimidation
Na amekuja hapa kuomba kura, tumempenda, tumempigia kura, lakini sasa anatuletea wale tu askari ya Kalenjin wakuja watuue hapa.
This is very wrong.
There is an MCA of Migori who has told the president that immediately he is re-elected in 2027, the president should consider removing the term limits.
Mwathani Jehova Ngai.
Ambia hawa wanasiasa they will. Hii mambo nimeona ya huyu Kofi Annan report ni wao ita affect. Ambia wanasiasa ni wao ita affect, sisi hatutapigana. Na waambia wanaona ni jokes, na hiyo ni kama tutafika 2027. Sasa hiyo ndio kitu Kofi Annan report haikutoa details, haikusema tunaweza kosa kufika. Hawa watu mnadhani tunaweza ngoja watu pupu? Halo, wewe utatoroka eti Wakikuyu wanakuja, eti Wajaluo? Wacha ujinga, usikorogwe na mwanasiasa. This time hakuna kupigana bana. Hawa magundi sasa hizi ni kukula wanakula, wacha wakule, lakini sasa mahali imefika imezidi. Imezidi, magoons wawache sasa. Tutadeal na hao wanasiasa, wanaona ni jokes. They want to make Kenya look like a good nation. Hiyo maneno tutamaliza, mupende msipende, hamtavuruga raia eti kwa sababu eti ya magoons. Mtaona hao raia ndo watadeal na nyinyi. Hao raia wamechoka na hii vipindi ya wanasiasa. Wanasiasa hawaamini, wanaona ni kama tunapiga story, wanaona ni kama ni umaskini imeingia, ni maneno, ni pesa hatuna, sasa tuanze. Wanasiasa, wanasiasa, Mr. Politician, tumia mwanasiasa, unajua hii video bwana, akae rada, akae rada, apangange virago zake, akwange ameziweka standby. Kanaweza nuka anytime. Hivi vile mnaongea ongea, vile mnafanya fanya, anytime tunaweza sema sasa Monday kwa nani, na tunakaa.
Ruto we ni one term, hata ujenge ghorofa mpaka mbinguni.
Ruto ni one term, hata nishikwe mara 700,808. Ruto wewe ni one term.
Mpaka hapo game over.
Mama, mama, mama. Yeah. Sasa siseme.
Yaani mmefungua kiwao